Je, masturbation inasababisha upungufu wa nguvu za kiume? Kumekuwa na nadharia nyingi, baadhi zikisema kwamba kufanya masturbation kunasababisha upungufu wa nguvu za kiume kwa mwanaume, na baadhi ya nadharia zimekuwa zikisema kwamba kufanya masturbation hakuhusiani na upungufu wa nguvu za kiume. Hata hivyo, nikafanya nikijaribu kuangalia kwa mfano kwa wagonjwa ambao nimekuwa nikikutana nao, walio wengi ambao wana shida ya upungufu wa nguvu za kiume wamekuwa wakidai kwamba wamekuwa wakifanya masturbation kwa muda mrefu sana. Hii sasa inatupatia fursa ya kuweza kuangazia swali hili, je, kwamba masturbation je, ni kweli inaweza ikawa kweli inahusiana na upungufu wa nguvu za kiume? Kuja kuangalia nadharia ambayo inasema kwamba masturbation haihusiani na upungufu wa nguvu za kiume. Wao wanakuja kusema kwamba visababishi vya upungufu wa nguvu za kiume vinafahamika. Kwa mfano, huwa tunasema kwamba asilimia kubwa ya wanaume bado na upungufu wa nguvu za kiume, chanzo chao kikubwa ni magonjwa ya moyo na magonjwa ya mishipa ya damu, cardiovascular disease ndio asilimia kubwa sana, ikifuatiwa na watu ambao wana shida ya mpanguko wa homoni, kwa maana kwamba hormonal imbalance, kwamba ni kisababishi kingine cha upungufu wa nguvu za kiume ndio ambacho wanadai. Kwa mfano, uhaba wa homoni za kiume ambayo tunaita ni testosterone, kuna namna ambavyo inaweza ikaathiri nguvu za kiume za mwanaume. Wameenda mbali zaidi kusema kwamba tunafahamu masuala ya msongo wa mawazo kwamba inaweza ikapelekea upungufu wa nguvu za kiume. Japo hapa nataka nikufahamishe kitu kimoja kwamba wakati tunafahamu kwenye dunia ambayo tunaishi kwamba kuna vitu vingi sana, kwa hiyo masuala ya stress yanaweza sikwepeke. Swala ambalo nataka wewe ufahamu mhanga wa upungufu wa nguvu za kiume ambao unaweza kusema kwamba ni msongo wa mawazo. Jifikirie, yani ni una msongo wa mawazo kiasi gani ambao unaweza kupelekea wewe au unaweza kukusababishia wewe upungufu wa nguvu za kiume. Kwa sababu kwa dunia hii kila mtu ana stress, tofauti ni kiwango tu cha stress. Kwa sababu tuko tunapambana kuishi, tunatafuta huku na huku, changamoto nyingi sana kwa dunia hii. Lakini mwili uko smart, kuna namna ambavyo unapambana za stress. Lakini stress ziko tofauti, stress nilizonazo mimi na za kwako ni tofauti. Sasa fikiria za kwako kwamba ni nzito kiasi gani ambavyo zinaweza kupelekea upungufu wa nguvu za kiume. Sasa ukijaribu kuangalia katika visababishi ambavyo wao wanavitaja, wanakwambia hapa hakuna kisababishi cha masturbation. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kusema kwamba masturbation inasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Tena wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba kufanya masturbation kwamba kuna faida. Wanaripoti na kusema kwamba masturbation inaweza kufanya mwanaume kuwa na mood nzuri, lakini inaweza kumsaidia kupambana dhidi ya msongo wa mawazo, lakini inaweza kuboresha afya yake kwa ujumla. Lakini wanaenda mbali zaidi kusema kwamba masturbation inaweza kumsaidia kuongeza hisia za kufanya tendo la ndoa. Sasa ukiangalia hizi faida ambazo wao wanazidai kwamba ni faida za kufanya masturbation, zinakuja na maswali kadhaa. Moja, kama kwa mfano hii ya mwisho ambayo nimesema kwamba masturbation kwamba inaweza kaongeza hisia ya kufanya tendo la ndoa, unaweza kujifikiria kwamba kama masturbation inaweza kufanya kitu hicho, kwa nini kuna wanaume shida ya upungufu wa nguvu za kiume ambao wanaripoti kwamba wamekuwa wakifanya masturbation kwa muda mrefu sana? Kama ni kweli inasaidia, manake wanaume hawa ambao wana upungufu wa nguvu za kiume ambao wamefanya masturbation sana, itakiwa manake wawe ni watu ambao wana hisia nzuri ya kufanya tendo la ndoa, lakini ni tofauti, haiko hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hapa tunabaki na swali lile lile kwamba je, masturbation inasababisha upungufu wa nguvu za kiume? Kuna kitu kimoja nikutazamishe. Kwa wagonjwa wenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume au kwa watu wote ambao wanafanya masturbation, wapo katika namna mbili. Kuna ambao wanafanya masturbation lakini hawajapata tatizo ya upungufu wa nguvu za kiume, lakini hapa hapa kuna ambao wamefanya masturbation wameishia kupata upungufu wa nguvu za kiume. Sasa je, hii inatuambia nini? Baadhi wanafanya hawapati, wengine wanafanya wanaishia kupata tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kuna kitu kimoja nikufahamishe kwa hawa ambao ni waathirika wakubwa sana masturbation, ambao manake wamekuwa ni wahanga wa upungufu wa nguvu za kiume. Kuna vitu viwili vya kufahamu hapa. Walio wengi wenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume ambao wanaripoti kwamba wamekuwa wakifanya masturbation sana, kuna vitu viwili ambavyo wengi wao kwenye makundi haya. Moja, utakuta watu hawa wengi ambao wanafanya masturbation ni wale ambao wamekuwa wakifanya kwa kupata kichocheo. Utamkuta mwanaume huyu hawezi kufanya masturbation mpaka aangalie picha ya utupu wa mwanamke ama kwa kuangalia video za ngono ambazo zinaitwa kwamba ni pornography. Sasa huyu ni kwamba huyu ni rahisi sana kuathirika na kupata changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume katika namna ifuatayo.
Unapokuwa ni unafanya masturbation kwa kuangalia picha hizo za utupu au kwa kuangalia hizi picha za ngono ambazo ni pornography, kuna namna itakuathiri wewe. Namna ya kwanza ni kwamba wakati zile video zinahusisha kueditiwa sana masuala ya color effect, kwa mwanamke aliyeko kwenye ile picha si rangi yake halisia, inakuwa imekolezwa. Kwa hiyo hata maumbile yake inavyoona yanavutia vile ni tofauti na mwanamke ambaye hajawekea color effect, hajafanyiwa editing yoyote. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanaume ambaye yuko addicted kuangalia hizi pornography, manake anaita kwamba mwanamke aliye naye anakuwa iko tofauti na mwanamke yule ambaye huwa anamwangalia kwenye zile picha za ngono. Mwisho wa siku yule anavutia, huyu havutii. Sehemu zake za siri za mwanamke huyu ambaye hajaeditiwa, zile sehemu zake ni tofauti na zile sehemu za siri ambazo zimeeditiwa, ambazo zimeongezewa rangi. Kwa hiyo zile zinamvutia, hizi hazimvutii. Kwa hiyo hapa anapata psychological effect, ambapo maana yake kwamba kisaikolojia, yani anakosa hamu na huyu aliye naye sasa hivi, kwa kuwa zile video zinahusisha editing kubwa na kuna masuala ya color effect. Kwa hiyo yule mwanamke anakuwa hana muonekano halisia tofauti na huyu mwanamke aliye naye. Kwa mwisho wa siku yule mwanamke anakuwa anavutia, maumbile yake yanavutia, hata kama sehemu zake za siri zinakuwa zinavutia tofauti na huyu mwanamke aliye naye, kwa sababu yule ameongezewa effect, ameongezewa rangi na ameeditiwa vizuri tofauti na huyu. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa akakosa matamanio na mwanamke aliye naye. Cha pili ni ufanyaji na wa tendo la ndoa kwenye zile video pornography. Wale maporno star ni kwamba wale maakta au wale waigizaji wa zile movie, ukiangalia hata maumbile yao na kwa mara nyingi sio kawaida, na wakati mwingine kwenye mfano tendo la ndoa wanachukua muda mrefu sana tofauti na halisia ulivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanamume anaweza kujiona kama vile yeye ni mdogo, lakini pia hawezi kazi kwa sababu tu kwamba kuangalia zile video. Kwa mwisho wa siku hata akienda kukutana na mwenza wake anakosa ile confidence, anakosa ile kujiamini kwamba anaweza kufanya tendo la ndoa na anavyofanya yeye ni sahihi tofauti na kwenye zile video. Kwa hiyo huyu ni mwathirika wa kwanza ambaye anapata upungufu wa nguvu za kiume. Lakini mwathirika wa pili ni kwa sababu ya masuala ya kiimani ambayo inamfanya yeye kujisikia vibaya. Kwa mfano, kuna mtu ambaye ameshafahamu kwamba kufanya masturbation ni vibaya. Kwa hiyo lakini kwa kuwa ameshaanza kufanya, kuacha ameshindwa. Matokeo yake ni yapi? Inapokuja ile huruka ya kufanya masturbation, ni anajitahidi kuikataa lakini anashindwa, ni anafanya. Sasa anapokuwa amefanya, anapomaliza anajisikia vibaya sana. Anaona kama kile kitendo cha kifanya ni dhambi. Kwa hiyo mtu huyu anapata psychological torture, pia anakuwa na msongo wa mawazo. Kwa mwisho wa siku inakuja kumwathiri utendaji wa tendo la ndoa, hususan anapokuwa amekutana na mwenza wake. Kwa hiyo hawa ni wanaume ambao ni wahanga wakubwa sana, tofauti na yule mwanaume ambaye anafanya masturbation hafu hawazi kwamba ni vibaya sio vibaya, yeye hatawazi. Kwa hiyo huyu kuna uwezekano isiweze kumwathiri. Lakini sasa je, bado natuta kwenye swali lile lile, masturbation ni nzuri au ni mbaya? Kutazama kama masturbation ni nzuri ama ni mbaya, naomba nikutazamishe kwenye matukio mawili, tukio la tendo la ndoa na tukio la kufanya masturbation, ambayo matukio yote haya mawili yanamfanya mwanaume kufika kileleni. Kufika kileleni kwa mwanaume kwa kufanya tendo la ndoa ni sawa sawa na kufika kileleni kwa kufanya masturbation. Jibu kwanza ni kujibu hapa black and white ni hapana, havifanani. Yani aliyefika kileleni kwa kufanya tendo la ndoa mwanaume huyu na mwanaume aliyefika kileleni kwa kufanya masturbation ni tofauti. Sasa hapa ndio inakuja kutazamisha namna ambavyo masturbation inaweza kuhusiana na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kwanza tuangazie tendo la ndoa lenyewe. Tendo la ndoa ni kufahamisha kabisa, ni muhimu sana kwa mwanamke na mwanaume kwa ajili ya afya zao. Kwa mwanaume ni muhimu zaidi kwa sababu inamfanya mwanaume kujisikia kwamba yuko nyumbani na ana amani, anajaliwa, lakini pia anakuwa na mudi na hata afya yake inakuwa ni njema. Na ndio maana tunasema kwamba shughuli ya tendo la ndoa inataka itumike kama tiba kwa wanandoa na kwa ajili ya kuboresha mudi ya mwanaume na afya yake kwa ujumla. Kwa tafasiri hiyo, na hii ni kwa sababu tu tendo la ndoa hii inakuja na mabadiliko ya homoni ndani ya mwili wa mwanaume, kama uzalishaji wa homoni kama za testosterone, kuzalisha homoni kama oxytocin, masuala ya homoni kama dopamine, ambazo homoni zote hizi ni nzuri, zinamfanya mwanaume anakuwa yuko relax na anakuwa na amani ya kutosha.
Ni tofauti na mwanaume anapokuwa amefanya masturbation. Kufika kileleni kwa kufanya masturbation ni tofauti kabisa. Na hapa sasa ndo nataka nikufahamisha kwamba masturbation, wakati kuna nadharia zinasema kwamba haihusiani na upungufu wa nguvu za kiume, lakini naomba nikufahamisha kwamba masturbation kuna namna inaweza ikaathiri utendaji mzuri wa tendo la ndoa kwa mwanaume. Kunawezekana kabisa masturbation ikakufanya wewe ukawa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume katika namna kuu mbili. Moja, kuna namna ambavyo masturbation inaweza ikaathiri kiwango cha homoni za kiume ambazo ni testosterone. Cha pili ni kupitia msongo wa mawazo. Hizi namna mbili zimekaaje? Naomba nikufahamishe kwenye namna ya kwanza ambayo kupungua kwa kiwango cha homoni za kiume ambayo ni testosterone. Testosterone ikiwa ni homoni muhimu sana kwa mwanaume, ni moja ya homoni ambayo inamfanya mwanaume anaonekana ni mwanaume na anakuwa na ile hali ya kujiamini, anakuwa hana uoga. Hata mfanya tendo la ndoa anafanya tendo la ndoa kwa kujiamini. Homoni ya kiume hii inasaidia vipi kwenye kufanya kwenye nguvu za kiume za mwanaume? Ni kwamba kwanza fahamu kabisa homoni ya testosterone hii inasaidia kwenye uzalishaji wa mbegu kwenye korodani za mwanaume, lakini pia homoni hii inasaidia kwenye mzunguko wa damu kuelekea kwenye via vya uzazi vya mwanaume, hivi kusaidia kwenye masuala ya usimamaji wa ume wa mwanaume. Lakini homoni hii ya kiume pia ni inasaidia kuongeza hamu ya mwanaume kufanya tendo la ndoa. Inapokuwa iko chini homoni hii, kuna namna ambavyo lazima itaweza kupelekea mwanaume kuwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Wakati tunafahamu kwamba kufika kileleni kwa njia ya kufanya tendo la ndoa, kufika kileleni kwa masturbation ni tofauti katika mfumo wa mabadiliko ya kimwili. Fahamu wazi kabisa. Katika tafiti hiyo walikuja kubaini wazi kabisa kwamba homoni za kiume ilionekana kwamba ziliweza kuongezeka katika siku ambayo mwanaume alifanya tendo la ndoa na zilipungua katika siku ambayo mwanaume hakuweza kufanya tendo la ndoa. Hata hivi, katika tafiti matokeo yanaonyesha wazi kabisa kuongezeka kwa kiwango cha homoni za kiume kwa wanaume kulipelekewa na tendo la ndoa tofauti na walipofanya masturbation. Kufanya kwa masturbation au kujichua huku kwa mwanaume ni kwamba hakukuweza kupelekea ongezeko la homoni za kiume. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kufanya tendo la ndoa kulipelekea kuongezeka kwa homoni za kiume, wakati masturbation haikuweza kupelekea ongezeko la homoni za kiume. Hata hivyo, katika tafiti hiyo wanazidi kusema kwamba kufanya tendo la ndoa mara kwa mara kunapelekea kuzalisha kwa homoni za kiume za kutosha, na wanaendelea kusema kwamba unapozalisha homoni za kiume za kutosha kuna uhusiano na mwanaume kupungua kwa msongo wa mawazo, kwa maana kwamba mwanaume anakuwa na mudi nzuri, lakini pia na anakuwa na afya njema. Wakati tukifahamu wazi kabisa kufika kileleni kwa mwanaume kwa kufanya tendo la ndoa na kuridhika, si kwamba tu kuna uhusiano na mabadiliko mzuri wa homoni ndani ya mwili wake, lakini pia ufahamu kwamba kunasaidia kwenye kuboresha afya ya mwanaume kwa ujumla na kuboresha mudi ya mwanaume. Mwanaume ambaye anafanya tendo la ndoa mara kwa mara na anaridhika vizuri ni tofauti na mwanaume ambaye hafanyi tendo mara kwa mara au ambaye haridhishwi na tendo la ndoa. Katika mfumo wa kiafya hawa wanaume ni wawili tofauti. Na ndio maana wanazidi kusema katika tafiti hii kwamba tendo la ndoa ambalo linamridhisha mwanaume na kufanya mara kwa mara na kufika kileleni kwa mwanaume inatakiwa kutumike ama kutolewe kama tiba kwa ajili ya matibabu ya matatizo kama ya kisaikolojia kwa upande wa mwanaume na matatizo mengine ya kwa upande wa mwanaume, ikiwa ni sehemu ya kuboresha afya yake na kuhakikisha kwamba ni ana afya njema. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kufanya tendo la ndoa pekee ndio ambao huwa unahusisha na kuboresha afya ya mwanaume, lakini kunahusiana na kuzalisha kwa homoni za kiume ambazo kwamba tunaziita kwamba ni testosterone. Ni tofauti na kufanya masturbation, mshana kwamba kujichua ama kufanya punyeto kwa mwanaume ni kwamba hakupelekea ongezeko la homoni za kiume, bali kunaweza kukapelekea zile homoni pia zikashuka za kiume. Kwa hiyo kufanya kwa muda mrefu sana kunawezekana kwa athiri homoni hizi za kiume zikashuka. Zinaposhuka manake hakuna namna ambavyo unaweza kukwepa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Hata hivyo, kwa kuwa mwanaume anakuwa na homoni zote za kike na za kiume, estrogen na testosterone, na hizi zinafanya kazi kwa balance katika mfumo wa uwiano. Homoni za kiume ni nyingi, za kike ni chache kwa upande wa mwanaume, na ndio maana mwanaume anaonekana kwamba ni mwanaume. Fahamu kitu kimoja kwamba Homoni za kiume zinaposhuka, it is more likely kwamba kuna uwezekano za kike zikaongezeka. Na ndio maana ukijaribu kuangalia kwa mfano wanaume ambao wanafanya masturbation sana, walio wengi wanakuwa na ile hali ya wasiwasi ama uoga. Kuna uwezekano eza inatokana eza na hizi homoni kuongezeka. Ukiangalia kwa mfano nature ya mwanamke, ni kiumbe ambaye anakuwa na ile hali ya aibu, ni kwa sababu ya nature na homoni alizonazo kama homoni za estrogen ambazo zinamfanya yeye kuwa vile kutoweza kujiamini. Homoni ya kiume testosterone inaongeza ujasiri tofauti na homoni ya kike. Kwa tafasiri hiyo, kuna uwezekano hizi kuongezeka kwa homoni za kushuka kwa homoni za kiume ndio inapunguza ile hali ya kujiamini kwa upande wa mwanaume. Sasa kwa kuwa hujiamini, hata tendo la ndoa huwezi ukafanya, kwa sababu bila confidence unafanyaje tendo la ndoa? Hata kumapproach tu mwanamke utashindwa kwenda kumtongoza yule mwanamke, utashindwa kwa sababu utakosa ule ujasiri. Kwa hiyo hii ilikuwa ni namna ya kwanza ambavyo masturbation inaweza ambavyo inaweza ikachangia upungufu wa nguvu za kiume, lakini ufahamu namna ilivyokuwa tofauti na kufanya tendo la ndoa lenyewe. Namna ya mwisho ni kupitia msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo tunafahamu kabisa unahusiana na upungufu wa nguvu za kiume. Hata tangu mwanzo nilianza kusema kwamba kuna masuala ya psychogenic factor ambavyo ni masuala ya kisaikolojia ambayo yanasema masuala ya msongo wa mawazo kwamba ni moja ya kisababishi cha masuala ya upungufu wa nguvu za kiume. Mwanaume ambaye anajisikia vibaya, ambaye hana amani na msongo wa mawazo, hawezi kuwa na mudi ya kufanya tendo la ndoa. Hivyo fahamu kabisa kwamba kuwa na msongo wa mawazo ni kwamba kuna namna ambavyo itaathiri utendaji bora wa tendo la ndoa kwa upande wa mwanaume, na inaweza kupelekea wewe kukosa matamanio na kushinda kufanya tendo la ndoa, kwa maana kwamba kusababisha wewe kuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Sasa masturbation ina namna inaweza kupelekea kuwa na msongo wa mawazo, hususan pale unapokuwa unatamani kuacha unashindwa, lakini pia unapoangalia hizo pornography zenyewe unaona vitu vinafanyika kule kama vile wewe hufanyi. Kwa hiyo unajuta kwamba uko more stressed kwa kiasi kwamba unashindwa kujiamini na pia inakufanya unakuwa na msongo wa mawazo. Na kwa kuwa na msongo wa mawazo, siku ya kwanza tu ukishindwa kufanya inakusababisha kuwa na msongo wa mawazo zaidi. Kwa hiyo inakuwa ni kama ni kama mzunguko. Kwa hiyo fahamu kabisa masturbation inaweza kusababisha wewe kuwa na msongo wa mawazo na sio kuimprove msongo wa mawazo. Hususan kwa wale ambao wanafanya mara kwa mara na kila wakati, wameshafanya kwa muda mrefu sana, kuna namna ambavyo wanakuwa na psychological torture, wanakuwa na teseka kisaikolojia, wanakuwa na msongo wa mawazo ambao huwa wanaathiri afya yao. Kwa tafasiri hii sasa, lile swala ambalo nasema kwamba inasababisha upungufu wa nguvu za kiume ama haisababishi, nadhani hapo unaweza kuwa umepata majibu kwamba kuna namna ambavyo inachochea tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Tutaonana kwenye kipindi kingine kijacho. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.